Shukuru Allahu jalla jalaluhu kutuwezesha tena kufika siku ya leo katika kuendeleza tafsiri ya Qur'ani katika maelezo inayoambatana na qauluhu jalla jalaluhu khalaqa al-insana min alaq. Swala na salamu zimfikie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya haya, katika darsa ya jana tulielezea njia mbili ambazo Allahu jalla jalaluhu amezifafanua katika Qur'ani katika kumwelezea mwanadamu namna alivyoumbwa. Tukasema njia ya kwanza ni ile kuumbwa Adam alayhi salatu wassalam kutokamana na mchanga, baada yake udongo, baada yake matope, baada yake kakauka na kuvishwa nyama na kupulizwa roho. Njia ya pili iliyoko katika Qur'an ni njia ambayo maarufu ya kawaida, kukutana mbegu mbili ya mke na mume katika tendo ambalo linafuatia baada yake mwanzo wa mwanadamu kwa kuanzia manii. Tukasema mbegu za kumzalisha mwanamke au mwanamke ili aweze kushika mimba ni lazima kupatikane mbegu mbili, mbegu ya kiume na mwanamke, kwa qadar na idhni ya Allah jalla jalaluhu mwanamke atashika mimba na yale maji yawe ni yenye kuingia katika arrahim, uzazi. Haya yote tuliyazungumza jana katika kutafsiri qauluhu subhanahu wa ta'ala, falyanzur al-insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi wat-tara'ib. Hii ni njia ya kwanza ya mayai ya kiume kwenda moja kwa moja katika rahim, uzazi. Tukaelezea wanuqiru fil arhami ma nasha. Hii uzazi wa mwanamke ambao ni arrahim, Allahu jalla jalaluhu ameusifu vile vile kuwa ni qarari makin, sehemu ya utulivu, kitulizo cha mashukio ya kwanza ya mwanadamu. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alam nakhluqukum min ma'in mahin faj'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqadarna fa ni'mal qadirun. Hizi njia mbili tumemaliza. Kuna njia sasa ya tatu, ndio darasa yetu tunaanza, ya mwanamke kushika mimba kwa njia ya tatu, njia ambayo hakutani kimwili mwanamke wala mwanamume, hawatalala kabisa. Nayo ni njia ya kuchukuliwa manii ya mwanamume na buwaidha, mayai ya kike, yakapelekwa katika laboratory kulingamana na elimu ya kisasa.
Yakaingizwa kisha yakashikanishwa kulingamana na ilmu ya kimwanadamu mpaka yakaonekana kwamba yameweza kufertilize, kisha yakatolewa yakaingizwa katika yakarudishwa katika uzao wa mwanamke. Na hii kutokamana na sababu kuwa mtu ameoa na kila mmoja anapooa huwa anataka watoto, mke hashiki mimba, lakini ikaonekana kuwa hii njia huenda akaweza kushika mimba ikiwa itatumika. Basi watu wanakwenda na ilmu ya kimatibabu imefika mbali, na watoto wanazaliwa bila ya tendo la ndoa, bila ya tendo la ndoa watoto wanatengenezwa nje, lakini ni manii ya mwanamume na manii ya mwanamke. Baada ya kutafiti yakaonekana sasa hapa iwezekana haya mawili yakashikana. Yatakaposhikana yakachukuliwa kwa ujuzi na uhodari mwanadamu alipofikia katika suala la matibabu, akaingizwa mwanamke katika uzao wake na akashika mimba. Sasa hii ni njia iko. Je, njia hii yafaa au haifai? Na Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilizungumzia suala hili la uwezekano wa mwanamke kushika mimba bila ya kuingiliwa na mume wake. Suala la mwanamke la kushika mimba kwa njia ambayo nimeizungumza, ayo mwanamke huyu ana mimba na imejaribika kulala na mume wake, hakuweza kulala na mume wake kushika mimba, ikaonekana njia ya kipekee ya kuweza kushika mimba ni kutolewa mayai yake na mayai ya mume wake, yapelekwe hospitali, yaingizwe katika laboratory, yatengenezwe namna ya kutengenezwa kulingamana na elimu ya madaktari. Itakaposhikamana mayai yale yarudishwe katika uzao. Je, Uislamu au hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam imezungumzia suala hili? Ikiwa ni la, tabidi tulete jawabu la kusema haikuzungumziwa, hakuna. Na ikiwa naam imezungumziwa, basi imezungumziwa katika aya gani? Ikiwa hakuna aya, basi ni hadithi gani ambayo imezungumzia suala hili la uwezekano wa mwanamke kuzaa nje ya tendo la ndoa kulingamana na elimu ya kisasa? Jawabu ni naam. Jawabu naam. Limezungumziwa hili la uwezekano wa mwanamke kuzaa na mtoto kuzaliwa bila ya kuonana na mume wake, kulingamana na ulama wa muhadithin katika kufahamu hadithi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa akiulizwa katika masala ya ushikaji wa mimba. Kwa hivyo inawezekana na katika Uislamu inakubalika, lakini kwa masharti. Sasa kabla hatujaenda masharti gani, twende katika kuitolea dalili, kisha baadaye tuangalie ile masharti ambayo maulama wamesema mwanamke asiyezaa anaweza kuchukuliwa mayai yake. Na leo kuna hatari kubwa. Ukisikia neno bank usifikiri ni bank ya pesa peke yake, na kuna sperm bank na kuna breast milk, maziwa ya mwanamke ya mwanadamu yako katika bank. Kuna eye bank, kwa sababu ya elimu imeendelea. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesemaje katika hadithi iliyopokelewa na Anas bin Malik radhiallahu Hii iko kwa Musnad wa Imam Ahmad na Al-Bazzar wa Ibn Hibbani wa sahahahu, akisema hadithi ni sahih. Anna rajulan, kwa mtu mmoja, saala anil azli, aliuliza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu azli. Nini maana azli? Maana ya azli Kiswahili inaitwa kuvukua, kuvukua au kung'oa. Maana yake unalala na mke wako, wakati mshindo wa mwisho, yakhruju min baini sulbi wa taraib, mshindo wa mwisho, ushamaliza ile katiba, sasa unataka kufunga katiba, vyombo vinakuja na vile itakapofika vitasababisha mimba, ukavukua silaha. Ushafahamu? Kiswahili changu ni kigumu, ni kigumu jamani. Silaha zile zinapoteremka, zinaposhuka min sulbi wa taraib, ukaziona sasa kutakuwa na hatari ya kushika mimba, akavukua silaha yake akatoa nje, min ma'in dafiq, akayamalizia, akamaliza. Kirudi katika masala ya asli katika fiqh utayapata hili. Sasa huyu sahaba alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu hili swala. Sikiliza jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutolea, akasema an-nabii sallallahu alaihi wasallam, law anna al-ma'a, law yale maji ya uzao wa kiume, alladhi yakunu minhu alwalad, ambayo yatakuwa mtoto. Hata details za kisayansi Mtume anazijua. Minhu, yani sio mishindo yote ndio itashika maji, itashika mimba. Katika milioni ya mayai ni moja peke yake ndio itakuwa mtoto. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema minhu, katika ile sperm itakayomwagwa moja peke yake, na ni milioni na milioni, lakini Allah jalla jalaluhu atachagua moja peke yake au mawili au matatu au manne ambao ni nadra, kwa sababu ya anavyotaka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Mtume, minhu, lile yai ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaka liwe mtoto, ahraqtahu ala sakhratin, ukamwagia juu ya jabali yale mayai, ukafukua ukang'oa, kisha ukamwagia katika jabali. Ndiyo maana sakhra, na sakhra ni jamid, kitu kikavu. Na maana ya sakhra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ameitaja mara mbili, moja katika suratul Kahf aliposema qala araaita idh awaina ila as-sakhrati fa inni nasitu al-huta, fa-sakhra wal-jabal. Lao yale maji ya uzao wa kiume ukayamwagia katika jabali ili usiweze kuzaa, la akhraja Allahu minha waladan, Mwenyezi Mungu atayatoa mtoto. Lao yale maji unamwagia katika jabali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka mtoto aweko, basi hata ukimwagia juu ya jabali Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuumba mtoto. Sasa hadithi hii ni iftiradhiya wala hakika, ni theory au ni hakika? Lao ingelikuwa ni maneno tu porojo, basi ingelikuwa ni hatari kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema kuwa hata maji yangelitupwa katika jabali yangelikuwa mtoto. Ni kuwa mtume gani asema mambo ambayo hayawezekani? Sijui mnaelewana? Yaani mtume atasemaje kwa kusema lau manii ya mwagwa katika jabali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angelitaka maji yale yaliyomwagwa katika jabali yawe mtoto, basi atakuwa.
Yale ilikuwa tu ni rai ya Mtume na maneno yake, au ni jambo ambalo mustakbal mbeleni litawezekana kuwa ituliwe, yatolewe manii katika uzao wa kike na wa kiume, yafike mahali ambapo yanafanana na jabali ambao ni jamid, non living thing, kitu salba kikavu ambao ni kioo na plastic, kisha baadaye ipatikane mtoto. Sasa maulama wanasema leo yale ambayo unayaona katika elimu ya kisasa ya uwezekano wa tubes baby kwa Uislamu haujakataa, yawezekana kwa sababu ya hadithi hii tulisema. Hadithi hii akhrajahu Ahmad fi musnadihi, qala al-Haythami fi Majma' az-Zawaid, rawahu Ahmad wal Bazzar wa isnaduhuma hasan, na isnadi yake ni mzuri. Ikiwa inawezekana, ni dawabit gani, misingi gani ya kukubalika hii theory ambayo amezungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu ya wakati nitaenda moja baada ya nyingine. Yafaa wala si haramu ikiwa mayai yaliyochukuliwa ya kike na ya kiume ya watu wawili, yani mke na mume, waliooana kisheria, mtu ametolewa na mwanamke aliyotolewa ni mke wake kisheria, nikaha sahihi, hii yafaa. Ya pili, mume ana wake wawili, mke mmoja anazaa, mke mmoja hazai. Akachukuliwa mayai ya mwanamke ambaye hazai, yakaingizwa katika tube, yakashika mimba, kisha yakapelekwa kwa mke wa pili ambaye anazaa. Hii pia haifai. Narudia tena, mke ana wake wangapi? Wake wangapi? Wawili. Mmoja anazaa na mmoja hazai. Yakachukuliwa mayai ya mwanamke ambaye hazai, anayetamani watoto, yakaingizwa katika laboratory, yakashika mimba, lakini kwa sababu ya uzao wake hawezi kubeba mimba, yakaingizwa kwa mwanamke ambaye ni halali ya mume, lakini maji mwanamke huyu si yake, ni ya mke wa gani? Wa pili. Vile vile haifai. Tumeelewana vizuri? Hali ya tatu, maji ya mwanamume anayezaa na mwanamke ambaye hazai, mke wake halali, yakachukuliwa kwa mwanamke mwingine ambaye hajamuoa, yakatengenezwa kisha yakarudishwa katika uzao ya mwanamke ambaye hazai, pia haifai. Hii inaitwa isti'aratu rahim, kuazima uzao. Yote masala haya ulamai wamesema haifai. Ni njia moja peke yake ambayo inafaa, nayo ni mke na mume walioana kisheria. Basi namna itakavyofanywa, ikifika kuwa mayai yao yameweza kushikamana yakawa nutfa, basi inaruhusiwa kurudishwa katika uzao wa yule mwanamke. Hiyo ni hali ya ushikaji mimba. Baada ya hapo, stage inayofuatia ni stage kwa mwanamke tayari ameshika mimba. Siku ya kwanza mwanamke ana mimba. Jina ya mayai ambao ni manii ya kike na ya kiume, manawia, hayawanu manawi wa buwaidhatul mar'a, zinapoingia katika utumbo wa mwanamke na zikashikana, haziitwi tena manii, zinaitwa an-nutfa. Na Ni kuchanganyika mayai ya uzazi wa kike na wa kiume. Mayai yanapochanganyika ndani ya utumbo wa mwanamke haitwi manii tena, yanaitwa an-nutfa. Na maana ya an-nutfa ni vitu viwili vilivyokuwa viko mbalimbali kisha vikashikamana vikawa ni kitu kimoja. Kwa hivyo manii mbali na manii mbali yanaposhikamana yanaitwa mchanganyiko wa mayai. Na dalili ya haya ni qauluhu jalla jalaluhu, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin, tumemuumba mwanadamu kutokamana na nutfa ya mchanganyiko. Amshajin, yani manii ya kiume na manii ya kike yanaposhikamana yanaitwa nutfatin, yani almanii amshaj, manii yaliyochanganyika, mixed. Yanaposhika ingia an-nutfa yanabaki nutfa, na rangi yake si rangi moja, inabadilika rangi tofauti tofauti kwa sababu ya manii ya kiume. Mayai ya kiume ni abyad na mayai ya kike ni asfar. Hii moja nyeupe na hii moja rangi ya manjano. Rangi ya manjano inapochanganyika na nyeupe ndani ya harara ya uzao fi dhulumati thalatha, inaanza kubadilika siku baada ya siku, na itachukua muda wa siku 40 kuweza kubadilika, kuanzia siku 40 mpaka 41 inabadilika ile yai rangi tofauti tofauti kwa sababu ya mchanganyiko ulioko ndani. Abdullah ibn Mas'ud anasema, mimi nazungumzia katika mtizamo wa kidini ya Kiislamu, na ikiwa mtizamo huu umeenda kinyume na matibabu yanavyosema matibabu, itakuwa kuna msimamo miwili au zaidi. Msimamo wa kwanza, ikiwa kuna pingana haya tunayosema na matibabu, itakuwa ima sisi hatujafahamu Qur'ani na Sunna, ndio maana tumezungumzia makosa, au madaktari research zao na uchunguzi wao haujatimia, ndio maana tunapingana baina Qur'ani na sayansi. Lakini ikiwa imetimia na haya ni maneno ya Allah jalla jalaluhu, basi hakuna ikhtilafu, kwa sababu aliyezungumza haya ni ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliyoambiwa na Allah jalla jalaluhu, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, hadathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ametuhadithia sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya mambo Abdullah ibn Mas'ud alikuwa hayafahamu, na masahaba vile vile akili zao zilikuwa ndio mwanzo kuyasikia haya maneno. Wao waka surrender, wakajisalimisha kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiyafahamu sawa, hawakuyafahamu sawa, lakini walisema hii inaitwa hadith as-sadiqul masduq. Katika hadithi ya as-sadiqul masduq, msema kweli mwenye kuaminiwa, sawa sawa mtu afahamu au asielewe au ayafahamu. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, inna ahadakum, hakika mmoja wenu, yujma'u khalquhu, hukusanywa umbile lake, fi batni ummihi, katika tumbo la mama yake, 40 yawman, siku 40. Yujma'u, ma maana yujma'u? Yani baada an kana mutafarriq, baada ilipokuwa mayai ya baba na mayai ya mama mutafarriqan, yako mbalimbali, yaliposhikamana katika uzazi, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja na details kuwa yujma'u, hukusanywa mayai ya kike na ya kiume 40 yawman, siku 40. Kwa hivyo an-nutfa linabaki katika utumbo au zao Arrahim wa mwanamke siku 40. Litaendelea kwa muda wa siku 40 mpaka ifike 41, 41. Inapofika 41 itaingia 40 na ngapi? Na mbili. Ile nutfa linabadilika katika hali mbili. Hali ya kwanza inaitwa irsalul awwal, irsalul al-awwal, yani baada siku 40 ikiingia 41 ile nutfa inabadilika inakuwa alaqa, na alaqa ndiyo mahali ambapo tuna tafsiri khalaqa al-insana min alaq. Alaq inapoingiliwa na siku ya 42 yatimu al-irsal al-awwal, inakuwa na kutumilizwa mara ya kwanza, kwa sababu mtoto anapokuwa katika tumbo la mama huwa kuna malaika ndani ya uzao. Yakulu, anasema ya rabbi nutfa, ya rabbi alaqa, ya rabbi mudgha. Yule malaika anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni amma kwa wanawake wote. Anaposhika mimba baada ya 40 ya pili, inakuwa lile nutfa inabadilika, inakuwa alaqa, na alaqa ni pande la nyama linaloning'inia katika rahimul mar'a. Anatumilizwa malaika. Malaika huyu anasema Hudhaifa ibn Usaid anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha marra bin-nutfati, likishapitiwa ile nutfa, mchanganyiko wa kike na wa kiume, thintani wa arbauna lailatan, masiku 42, ba'atha Allahu ilaiha malakan, Allah jalla jalaluhu hutumiliza malaika, fasawwaraha, akamchora, sio kumtia sura, fasawwaraha, akamchora, kwa sababu lile ni pande la damu, halitiliki sura. Fasawwaraha, akamfanyia sketch. Wa khalaqa sam'aha, kisha akamchora masikio. Wa basaraha, akamchora macho. Wa jildaha, akamchora ngozi yake, atakuwa ngozi aina gani. Wa lahmaha, na nyama yake. Wa idhamaha, na mifupa yake. Tone la damu, pande la damu, malaika anatumilizwa, analichora kama vile mtu akitaka kujenga nyumba anaichora ile nyumba. Yule ni tone la damu. Wanasema fuqaha, lau ile tone la damu la anguka, bi maana sakata, latoka ile mimba haribika, baina ya siku 80 au 90, ukiliangalia ile pande la nyama kwa uzuri, utaona kuna mistari shafafa nyembamba inayoonyesha vijimacho, kuna michoro mistari. Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile mistari iliyopo katika siku ya 42 mpaka siku ya 80 na 90 ni malaika ambaye ametumilizwa na Allah jalla jalaluhu kumchora yule mwanadamu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha, ni yeye Allah jalla jalaluhu anayewatengeneza katika uzao wa mwanamke anavyotaka. Ya ayuha linsanu ma gharraka bi rabbika alkarim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma shaa rakkabaka. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam fasawwaraha, bimaana rakkabaha, hakumuumba, alimchora peke yake mwanadamu. Inshallah tutasimama hapa kwa leo, na baada.